Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, artiste musicien wenu ambao mnampenda kila siku aliweza kuwa na conference de presse na ndiye msanii wa kwanza Chakatu kuweza kufanya hiki kitu, kuwaitisha wapasha habari wa Chaka nzima ili wote kwa pamoja waweze kumuuliza maswali ambayo inakumbwana na maisha yake ya usanii. Mimi ni Alain Idrissa Le Padre. Ukafurahia kipindi hiki utasema shukrani kwa timu yote ya Ngoma ya Kwetu TV ambayo iliweza kuhudhuria ili kumuuliza kunako baadhi ya maswali ambazo aliweza kuwauliza. Big aksanti sana kwa Belmer anaitwa Stephanie, da Stephanie ambaye anakuwa mwenye kusupport kazi za Ngoma ya Kwetu TV kwa kuweza kutununulia chombo kubwa inayoitwa ring light. Na vile vile tunasema shukrani sana kwake DJ Waxi ambaye anapatikana USA, anikala Ohio Columbus, aliweza kutusapoti na mambo makubwa, yani microphone ya DJI pamoja na drone, ili tuweze kuwa tunawaonesha mambo mengi ya hapa kwetu Chakatu. Kwa mambo mengine ya pili tunasema kabla tujaanza, tunamshukuru Mama Rebecca Imani ambaye anasema naye atakuwa tayari kuisupport Ngoma ya Kwetu TV kunako makazi mbalimbali. Ya kwanza, huyu msanii ni msanii gani? Ladies and gentlemen, kwa swali ya kwanza alikuwa mwenye kuulizwa, kwa nini wewe, kwa nini siku ya leo ama kwa nini kwa hizi masiku unakuwa mwenye kutumika sana na watiktoka, unatumika sana na watiktokeri ya Goma, Bukavu ama nafasi nyingine ya dunia nzima kuliko kutumika kazi yako ya wanamuziki? Kitu gani kinasababisha unapenda kutumika na matiktoka? Huyu msanii Brownfils baada ya kusikiliza jina yake alijibu hivi. Ladies and gentlemen, let's do this.
Why natumika sana na ba TikToker, ba influencer ya Beni, Butembo, Goma, whatever. So mimi najibaze sana ku ba influencer juu monde ya leo iko mu ba influencer. So ukaangalia TikTok, na tukiongelea ba influencer sana pale tunakuwa na meaningful ya TikTok. TikTok ni platform yenyewe iko na boost kwa sasa vipaji. Kuna vipaji ambavyo viko vinatoka kabisa kwenye TikTok tofauti na zamani. Vipaji ya zamani ilikuwa inatoka na pesa, boosting yao ilikuwa ni pesa. Lakini kwa sasa TikTok iko na boost vipaji bila kuweka pesa. So na siwe tulikutiwaga deja tuko na force tangu zamani, inabidi tu tukue focus mu TikTok juu TikTok ndio yenye batu biko wafuatilia kwa sasa. Ukaangalia batu biko wafuatilia TikTok kwa sasa ni tofauti na wafuatilia TV kwa sasa, TV ya ku screen. Yani batu wana scroll kupita kuwatch ku TV. Na TikTok iko na impact kubwa ku platform zote. TikTok iko na impact kubwa. C'est pourquoi batu wa mingi banakuwa na confusion ya kusema musicien mwenyewe anatokea mu TikTok, yani wanamjua kupitia TikTok ni TikToker. No. TikTok iko na possibility ya kukufanya bakujue na unaendelesha career yako. C'est pourquoi mimi najibaze sana kwa ba influencer, na ndio maana kinakuta career yangu na mimi inaendelea vizuri. Labda bengine wakwa wajue ile inaweza basaidia nao bajibaze kwa influencer pour nao bafanye nini basikilike.
Swali nyingine anakuwa mwenye kuulizwa Brownfils. Brownfils wakamuuliza, sasa Brownfils, je, katika swali yako ya mahusiano una mke? Una mpenzi? Alijibu nini Brownfils? Je, uko single and searching ama unakaa hivi pasina mpenzi wowote? Alain Le Padre ndio alikuwa mwenye kumuuliza hii maswali, samahani. Kama uko tayari unataka kuyapokea haya majibu ya huyu msanii mkubwa sana ambaye ni Mkongomani kwa sasa iko naitingiza East African mzima. Twende basi.
Nilishaoa, na kama nilishaoa mliona kwa mtandao tuna post ni kwa nini nilichagua kuoa mwanamke mwenye iko outside the country. So kwa kweli niko na mwanamke me kuhusu ndoa bado nikiwaza nitawapatia aliko zenu za kuja kwenye ndoa, lakini nimeshafanya introduction nikiwaza kile kitu kinafanywa kwa kila mtu mwenyewe anaenda kufanya ndoa.
Before inakuwa introduction, after introduction ndio nakutaka sasa ndoa. So it's meaning siko single kama gisi nilimjibia Ida.
Yes. Na baada ya hapo aliweza kumuuliza, watu wanasema umemuoa mwanamke ambaye ikalage Afrika na ikaa nchi za nje, bibi yako haiko wa hapa. Na kitu gani kilisababisha Brownfils akatale kumuoa mwanamke wa Goma, Bukavu ama Wachaka wa Kampala, nafasi zingine zote dunia nzima? Ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe Brownfils uweze kumuoa mwanamke ambaye amekaa Amerika? Je, ni sababu unategemewa na mwanamke ama unapenda kula pesa ya mwanamke? Sababu tunajua wanaume wengi duniani siku ya leo wanaanza penda kuwatongoza wanawake ambao wanakaa nje ili kula pesa zao. Alijibu nini huyu msanii Brownfils? Vegas Queen, are you ready?
Mimi niko businessman. Na kama nawaambia career yangu ilianza depuis mwaka jana. Of course nilifanya introduction mwaka jana, but ilikuwa before mimi kukutana na mwanamke. Ndio nilianza career yangu solo kukamata serious. Ukiangalia nyimbo ya Fine amkukua mwanamke, ukiangalia nyimbo ya Nitapambana nilikuwa pale niko single, na ukifuatilia kama nifanye interview ile kipindi niwaambia niko single. So meaningful ya kusema kama mwanamke ndio mwenyewe ananilea mie, ile ni no, batu niko na confusion. Just mwanamke akiingia kwenye maisha yako, kwa mwanamke mwenyewe anakuwa na mikoshi, mwenyewe anakuwa na baraka. Naweza sema mwanamke anakuwa na baraka. Juu kila kitu niko nafanya tangu nilikuwa serious kinaendeka vile gisi napanga. Na munyumba ukifanikiwa, wewe mwanaume ukifanikiwa, ujue kuna mwanamke wa mzuri. Ndio akuya waka mwanaume mwenye ashaka win na hakuna mwanamke wa mbaya. Bote wanasikia bana ganye bakona wanawake wazuri. C'est pourquoi watu ya mingi, wanaume mingi tunakuwa tunafeli. Tunakuwa hatujue kama tunajibululia kibaya. Unaona? So nikiwaza watu wanajua business yangu, niko na electronic house. Ile electronic house iko Chaka, iko Kampala. Niko na NVG event, ni decoration, iko Chaka, iko Kampala. Nikiwaza kila mara mnaona tunaifanyaka promotion inakuwa ni business of me. So benye balikuwa na wazia vitu vingine basahau. Chaka tu. So nikiwaza watu wanaweza sema najisifu juu bananionaka mie. Labda wao wapataka bahati ya kukutana na wengine. Puisque hawezi ongelea kitu kenye hauyaonaka wala ujue. Kama unajua msanii mwingine, maanake naye kwenye anaongeaka, anajiongeaka. Inabidi kama mimi nilijisifu, angalia yule msanii naye kwenye interview zake, eske alijisifu kujisifu? Na kama nilijisifu kumzidi mwingine, eske kuko kweli ama kuko uongo? Juu zaidi mimi napenda kutumia kweli. Mimi sijisifu, lakini mimi nakuwa natangaza kazi. Kwa mfano nikisema nilianza sale na kulikuwa concert nyingine ilikuwa nje. Pale sizarau concert ya nje. Mimi naonesha ukubwa yangu. Juu iko ngufu kukwe basanii baimbe hapa nje. Basanii ba mingi bakubwa baimbe nje, kisha na wewe utie ndani, kisha ulipishe pesa. Then uyaze. Maana yake na wewe uko mkubwa. Ile ni kitu moja napenda kuambia, tofauti ya ukubwa. Sikusema kama kule hakuna bakubwa, kule kuko bakubwa, me huko nako bebe kia kulipa pesa kusudi bakiba nione. Maki baliona ukubwa yangu. Sasa pale nikiongea kile kitu watu wanasema mimi nadharau wasanii wengine. Sibadharau. Juu kule kwa wasanii wengine walikuwa, kulikuwa watu. Na huku kwenda mimi nilikuwa, kulikuwa watu. It's meaning na mimi niko mkubwa. Na kama wasanii kuko bakubwa na mimi niko mkubwa mwingine. So pale tena natakiwa sasa kudifferentier juu ya nini huku walipata watu na huku kuko bakubwa, na juu ya nini huku nako walipata watu na huku mwingine mkubwa. J'espère que pale niko clair.
Question ya mwisho.
Ladies and gentlemen, mumeisikia jibu ya msanii wenu Brownfils. Brownfils sio msanii wa kawaida, ni msanii wa level zingine. Amekataa na kusema hawezi jipimanisha na msanii wowote, hana ndoto ya kuimba na msanii fulani, sababu wasanii wote yeye alishafika mwile level kama Diamond, Davido na wengineo. Sasa kwa nini unawapinga wasanii wa Chaka? Tunasema kama wewe ni msanii ambaye unajiamini, fanya mambo mazuri kushinda Brownfils. Ngoma ya Kwetu TV itakuwa yenye kupromoti dunia nzima. Wote ambao kama mlifuata vipindi vyangu, nasema Mungu awabariki. Dalzo Kambale, Père biologique na ngai, mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Merveille Kalumi Grace, mama ya bana. Tunasema muzidi kupenda vipindi vyetu sababu Mungu yuko pamoja nasi, na tunalomba support, support haijaenea. Niliwaambia kama tunahitaji milioni 4, milioni hizi 4 za franga ya Uganda ili tuweze kufanya studio nzuri kama na hii ambayo mnaona, lakini haijaenea na mambo mengine mengine, sababu tunapenda tuanze fanya YouTube live na wasanii wenu wako wanapita live, ma interviews kuwe live, hapana vya ma editing ama lingineyo. Ladies and gentlemen, muko wa muko leo tunasema shukrani na Mungu awabariki. Mie peke nilikuwa kwenye makamera, Kistize Kazemasi amegonjwa. Mimi nasema Mungu awabariki. Alain Le Padre, ukihitaji namba yangu utaikuta hapo kwenye comment section na Mungu atakuzidi. Tunapenda tukuulize, kutosha kazi ya wanamziki, kutosha kazi ya miziki, Brown Fils iko na kazi gani nyingine ambaye anajua pasina kukiusanii anaweza weza kufanya kazi gani? Usiondoke, sababu hii ni TV yako ambayo inakuletea habari moto moto, na tuliwaambia kama ni msanii mmoja tu Chaka tu ambaye ameweza kuifanya kazi nzuri na kazi kubwa kama na hii ya kuweza kufanya conférence de presse. Bengine wasanii wa Chaka banakimbia ka interview, banakimbia conférence de presse, banakimbia ma kitu event fulani, bengine wanakatalaka tena kuperform na japokuwa hawana contrat yoyote, lakini Brown Fils alijibu nini kuonako haya maswali? Ladies and gentlemen, munifate. Waambia wenzangu munifate.
Nikiwaza watu wanajua business yangu, niko na electronic house. Ile electronic house iko Chaka, iko Kampala. Niko na NVG event, ni decoration, iko Chaka, iko Kampala. Nikiwaza kila mara mnaona tunaifanyaka promotion inakuwa ni business of me. So benye balikuwa na wazia vitu vingine basahau.
Baada ya kujibu hii swali Brown Fils, baada ya Brown Fils kuweza kujibu Ngoma ya Kwetu TV hii swali, Brown Fils, acha kidogo nikunywe maji, sababu hata kwenye conférence de presse tulikuwa tunakunywa maji. Brown Fils, stage gani ambayo tangia ulianza miziki, stage msanii gani ambaye mshagawahi panda stage moya naye? Sababu tunasema wewe ni msanii international artist. So ni kitu gani ambacho Brown Fils, wasanii gani ambao Brown Fils, stage gani ambao Brown Fils ameshawahi kuimbia yako? Ladies and gentlemen, we can come. Ni msanii mkubwa sana, anavaa vizuri. Je, sasa unavaa vizuri, unaimba vizuri, clip zako ni clip nzuri sana. Hapa Chaka hakuna msanii wowote ambaye ameshawahi kufanya kama kazi ambayo unayoifanya wewe Brown Fils. Siri yako kubwa ni gani na kitu gani ambacho unatuandalia? Twende basi. Brown Fils anawadharau sana wasanii wa Chaka. Siri kubwa ni nini ambayo Brown Fils anajivuniaka ili kuweza kuwadharau wasanii wa Chaka? Na kwa nini Brown Fils anapenda kujibrandi? Je, Brown Fils anatumika kwenye lebo gani? Brown Fils ana contracts na maison gani ama ana contracts na nyumba gani ili aweze kufanya kazi zake za mzuri? Alain Le Padre na Ngoma ya Kwetu TV, Big Faba, Imani Rebecca, mama na bango, we can go. Una mpenzi wako na mpenzi wako kila mara anakuchiti, lakini Brown Fils hakuwe chita na wala hatamani mapenzi yengine, mapenzi ya mke wake inatosha tu. Mama Rebecca, Imani, RK, Sira, Mungu awabariki nyote ambaye kwamba mko mnasapoti vipaji vya ndugu yenu Alain Idrissa Le Padre. Tumeanza sasa na tutashimama tena, ni kila baada ya siku 2 tutakuwa tunawaletea habari moto moto na habari shamra shamra kwenye Ngoma ya Kwetu TV. Brown Fils ni msanii wa kwanza ambaye iko nafanya mambo ambayo kwamba haifanyiziwake Chaka tu. Anapiga show nzuri, anavaa vizuri, anatuletea ma creation na ma innovation katika miziki ya hapa kwetu Chaka tu, na anakuwa mwenye kuwasapoti wajane na mayatima na makazi zingine zote ambazo mnatamani Brown Fils awafanyizia. Anafanya na vile vile decoration na kuweza kuwasapoti vipaji mbalimbali vya Chaka. Mama Imani Rebecca, DJ Waxia, Ohio Columbus ne tombera jamais.
Vegas Queen Nifa Anifa Masudi, Nifa Foundation. Bandugu wapenzi, ilikuwa ni yale machache na maswali nyingine ambayo sitaki niwaambie hapa, sababu tulipenda tuzungumze kidogo tu na Brown Le Fils.